Shida kuendelea kupambana na huyu mtu au kuendelea kujiaminisha kwamba wananchi niwaambie waniamini mimi kuliko yeye. Kwenye upande wa miundo hii inajumuisha barabara, madaraja pamoja na majengo mbalimbali. Hapa ningesimama mbele ya wananchi ningewaambia ambayo ni miundombinu tu kuwarahisishia huduma wananchi, Buganza, Liobahika, kote hiyo miundombinu iko vizuri kwa upande wa majengo. Kwa hiyo ningesimama kwa wananchi nikaseme nini? Niseme kwamba aliyekuwepo na mgombea hafai, kwa sababu sera za Tanzania mara nyingi tunajikita katika kusema fulani ameshindwa 1 2 3, ili wananchi waone mantiki hiyo na wewe unachokuja kukiahidi. Kwa hiyo nikaona sasa huyu mtu amejitahidi kwa sababu anahitaji aendelee kufanya, kaona haina shida. Chama, nizungumze kifupi kuhusiana na chama kwanza. Chama cha ACT Wazalendo lazima chenyewe kama chenyewe, bado niseme kwamba bado kina kazi ya kujijenga chama kama chama. Sasa kwa upande wangu niseme tu kifupi kwa kutokana na swali liloulizwa kwamba kama chama bado kinahitaji kujijenga na vilivyojengwa vipo, kwa nini niendelee kukaa kwenye nyumba inayotegemewa kujengwa zaidi na zaidi na iliyojengwa ipo? Mimi kugombea, huwezi ukanunua nia ya mtu, huwezi ukamkatisha mtu. Na mimi maoni ya kugombea na ndoto za kugombea tangu mwaka 2005 nilikuwa nawaza 2020 nitagombea. Kwa hiyo nilikuwa natimiza na hamna mtu ambaye angeweza kuninunua.
Tu. Alikuwa hahudhurii. Akialikwa kwa vikao vya chama anakuwa mtolo. Tumemuonya mara kadhaa, naendelea kusisitiza. Na katika kumuonya mara kadhaa, kwa sababu ushahidi upo wa kutosha. Nafikiri jambo hili litajulikana baada ya kufika kwenye vyombo vinavyohusika kwamba ameunga mkono juhudi, na huyu na sisi tunataka kwamba hawa watu wa namna hii wawe mfano kwa watu kwa mfumo wa namna nyingine. Sisi tunategemea huyu kwa sababu ushahidi tunao wa kutosha. Tunataka kufanya uwe mfano na wengine wenye tabia za namna hii za kusaliti, na usaliti huo unakuwa ni wa kuiumiza jamii. Yaani unaiumiza jamii kwa maana ya kwamba jamii inakosa haki ya kuchagua.